Wanakatwa na sisi ndo tunafaidika, na sisi hatufaidiki. Okay? Swali lengine.
La mwisho, Karo.
Ya mwisho. Naongea na Wanjiku wengi, nisamehe.
Kweli.
La mwisho. Tulihamishwa kutoka NHIF tukakuja SHA. Sasa tuko SHA. Hii serikali ikitoka tutaenda Shobo. Tukienda huko, kwa sababu sahii hata tukadiscuss kila siku na tuangalie vile tuta protect mwananchi kutokana na haya masaibu tunaopitia. Hakuna policy, hakuna sheria, because hata tukikuja after 10 years another government ikikuja ituambie tuko na Shobo ama whatever it is, na hii ilitupitisha chenye imetupitisha na pesa zetu zilienda na tumelia, what can we do? Because at the end of the day lazima tutafute suluhisho. Tukiongea, tukimaliza kuongea, tukienda hospitali saa hii Coast General ama private, bado SHA haifanyi. Nyinyi ambao mko huko mnatengeneza policy, mwa protect vipi wananchi, sisi kina Wanjiku, tusijipate kwa haya masaibu ambao tuko sahi? Because ni masaibu, na hata tukaongea na hatuna suluhisho, na tufuate hiyo suluhisho, how can we stop this? Manake hii ni ngoma ambayo haishiki kabisa na haibambi. Ni hayo tu.
Asante sana.
You know, with SHIF, NHIF, you used to pay, like if you'd go to hospital, you'd be told you have to pay upfront for you to access the system, the services. If you've not paid, you'd not get the services. But with SHIF, I fall sick now, I realize I'm going to need medicine. I register. I actually go to the hospital. I see them coming. They come to the hospital. The first question everybody asks when they come to the hospital, showing that the people are very uncertain about the whole thing, is, "SHA inafanya?" You know, if people were sure and it was a good, everybody by now would know it's working. So the first question they ask you, "SHA inafanya?" Ukimwambia inafanya, anasonga kwa kona, kwanza anakuuliza, "Ni namba gani mtu anatumia kulipa?" I also don't know. So they move to the corner, they go through the phone, and then they make the payment. Once they make the payment, of course, you are able to treat them. You see? Then for the next 2, 3 months, hawako wagonjwa, hawatalipa. But you see, they are continuing to register. So I think one mistake that was made was allowing people to register without giving them a figure that is possible for them to pay for these contributions. I would have said, if I was asked, let us maintain it at 500 shillings that it was with NHIF. Let everybody continue paying. Then at one time, you do the means testing at a better, you know, in a better way, so that maybe if somebody needs to pay more, they would pay more. Then that way, everybody would be able to pay and they would access the system. But if we continue with this idea of register, register, and people are not contributing, it will not be sustainable. It will be saturated and there'll be no money.
120,000 a year, you can get, give and take, let's say Jubilee Insurance. You can be given an outpatient of 250,000, inpatient of 2 million, 10 million. You can be given even, PD, what is it called, optical, dentist, at a reasonable price of 80 and 40,000. It is better we go back to where we are.
Wow, it is better we go back from where we were. Kwa hivyo using'oe mitomato yako bana. Pigia dawa.
Wanakatwa 2.75%. So kama unalipwa, let me use 50,000, 2.75% of that inakuja, I think almost, is it? It's not 4,000, it's like 2,000 up and something. Ambao ni increase from ulikuwa. So means testing inamaanisha kama wewe huna kazi, huna mshahara, ama wewe uko retired, especially retired officers have really suffered by the under this SHIF thing, eh? Because retired inamaanisha ulifanya kazi 30, 40 years, huna mshahara tena umekaa nyumbani. So they'll ask you questions, what type of house do you live in, unaishi nyumba aina gani, simiti iko vipi, is it a wooden floor, choo kiko vipi, maji yako vipi. So kuna maswali pale you have to answer on that website, eh, ya SHA. You have to answer all those questions, alafu mwisho itakwambia you're supposed to pay 800. So ime calculate zile living conditions zako, ndio ikakupatia ile figure, sema 800 ama 1000. Ndio hiyo wanasema means testing, ndio ni kama wanakupima. Unauliza maswali ujibu, alafu ndio utapimwa sasa ujulikane, ah, kumbe. And then there is something they were trying to do because wali realize ni kama watu hawajibu maswali vinavyotakikana, watu ili wapate pesa ya chini, wanasema wataka kuingia M-Pesa, waangalie record zako za, ona.
Which brought data issues, data protection issues and breaches in data, which is a very big concern also. So that is what means testing is. Now, hii swali lako la kulipa
Kama kununua tomato.
Kama kununua tomato. Ndio hiyo kwamba when you're sick, you don't choose. None of us chooses sickness. I could be okay here, na by jioni I'm sick, I need to go to the facility. Sio? So for people who 70% are in the informal sector, who don't have salaries, inamaanisha nini? Kuwa kile ninachopata kidogo lazima nikipatie kipaumbele mahitaji ambayo ni ya muhimu pale. So if I've gotten 1,000 shillings today, I need to feed myself and my family. I need to buy clothes. I need to pay a few bills here and there. So ukimwambia mtu kuwa alipe, na sisemi kuwa watu wasilipe, it's just the reality of issues on the ground. Mimi nitakwambia kuwa ukipata maybe chukua kidogo uweke kando, uweke kando, alafu uje ulipe mwisho wa mwezi, ulipe ile ya inayotakikana ili upate ukiwa mgonjwa usiwe na tabu. But the reality is watu hawana. People are struggling. And I think in nchi we've seen a lot of what my brother here said, that kumekuwa na mambo mengi, cost of living, kumekuwa na maandamano, yani kumekuwa tu na mambo mengi. And in reality people are struggling. Kenyans are really struggling. So today, when you come up with a policy that is detached from reality, because it's very easy for me as someone who's learned, as a doctor, I understand policy, I've done policy work, nikae kwa ofisi mahali niseme tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi, alafu tulete to roll out, si ndio? Tuje tukiroll out, haimeshindikana, haiwezekani. That is what happened, that is what has happened with SHIF and SHA, because they wanted you to pay the full year. It was not possible. Watu hawawezi. See, so this is what this reality and the SHIF vile imeletwa are in disconnect, and that is why we are seeing people paying. Leo atalipa, huu mwezi atalipa, mwezi ujao hatolipa, because kama hana ama mahitaji mengine, mtu amefukuzwa shule, atalipa school fees badala ya kulipa healthcare. So that is the challenge that we have, that the current policy is not in tandem and reality with the situation of Kenyans. And that is why unasikia kuna kelele nyingi. People are making noise. We are suffering. We can't afford this. And then the worst thing is, if you've watched news, you look at the government officials who go, maybe called to parliament to go explain. They themselves are having difficulties explaining it. So if you're having difficulties explaining it to people who are supposed to help you make those decisions, they're not about the common Kenyan. Inakuwa ngumu. And then now they've come up and said, oh, you know, there's a lot of negativity na hii SHIF and SHA, kuna propaganda, msisikize watu. But are you listening to the ground? Are you listening to what people are telling you? What is difficult? What is not working? It's very easy. Na nasema ukiwa huku juu useme things are working. Uende, hapa ulikuja ukatibiwa? Yes. How much was paid? I was paid for 40,000. Did you pay anything? Sikulipa.
Naomba upitishe kipaza sauti. Kulikuwa na mmoja nyuma yake. Naam. Majina alafu swali.
Naitwa Jafar Sadiq Shabir, and good afternoon, all protocols observed. My question is, we have been discussing that 3.5 million people are registered, and they're offering 75 Kenya shillings as well. My question is, don't we feel, I think it's not even a question, it's a discussion. Don't we feel the bigger problem is unemployment? Because I feel like if 30% is gaining salary and 70% is mostly hustling, I feel like the bigger picture can also be that employment is a bigger problem, because from there I think is one of the reasons for us gaining the revenue for SHIF. Secondly, I'm one of the representatives for the universities, and most of them are students. So there is no catering from SHIF on the students, because when you go to the system, the parents do not accept.
Kidogo ningeomba ushikilie papo tukimkaribisha gavana wa kaunti ya Mombasa, mstahiki Gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Karibu sana katika mkao huu, karibu katika mdahalo huu, wewe ukiwa mmojawapo wa washikadau wakuu sana hasa katika suala hili zima la SHA ambalo siku ya leo ndio limetuleta hapa katika ukumbi huu. Karibu sana mstahiki gavana. Mdahalo huu umeweza kuanza muda na sasa hivi itakuwa ni bora zaidi kukukaribisha Angalau na sisi pia tuweze kupata upande wako. Tulikuwa katika wakati wa kuchukua maswali mawili matatu. Kwa hivyo kitambo ukijipanga panga na ukijihisi nyumbani, ukikijaza jaza hicho kiti, nitaendelea kuchukua haya maswali alafu tuweze kuendelea zaidi. Karibu sana mstahiki gavana. Niendelee na maswali yako, Bwana Jafar Sadiq.
So I think I was, let me just refer back. Huh? On the main sector is on the universities. Huh? Students wako wengi, and under SHIF, I think the parents are not able to include the children and all and all. So the students are on mainly on a hut. For example, if they go under SHIF, they are not, I'm talking more the perspective of students because I'm here to represent the universities as well. I have two more questions.
Kindly make them, cut them To one.
Okay, let me make it faster. Okay, so I support SHIA when the government promises affordable healthcare.
Ili wewe umetoa matatu.
But at the same time, I find it ironic. Will SHA truly benefit us or is just another avenue of corruption? Overburdened systems can lead to longer wait times and lower service quality. So how do you plan to fix overcrowding in hospitals if more people start relying on the system? Thank you very much.
Asante sana kwa maswali yako. Kulikuwa na hapa mpiga picha wetu anataka kujua kama picha pia zile zinawekwa pale kwenye SHA wana mgao hata wao.
Thank you so much. My question is in regards to
Jina tafadhali.
Majina yangu ni Abuka Alfred, wasa wengine wanajua kama Menstrual Daddy. So for me, question yangu ilikuwa in regards to data protection. Tunaona data yetu inakuwa managed by an external company, na tukiangalia history yetu as a country when it comes to data protection, I can use different scenarios. Hapa kuna watu wenye wamekuwa registered kwa vyama zenye hata wajui. Leo uko UDA, kesho we ni member wa ODM kwa sababu data yako ilikuwa leaked. Na black market when it comes to issues around data iko juu sana. Tuliona kuna shule zenye zilifunguliwa time ya, tumekuja kugundua after election kwamba kuna shule zenye zilifunguliwa tu ni shule jina, but kwa IEBC hiyo ndo ilikuwa ni polling station mpaka ikatoa results. Shule ilikuwa na board members yenye ni signpost tu peke yake. So when it comes to issues around data protection, tuko wapi as a country kwamba this is data ya most people, na tunaona government iko focused sana when it comes to registration, 'cause ni registration, registration, kila county na push venye wataregister watu wengi, but what is the place when it comes to data protection? Yeah.
Asante sana kwa swali hilo. Kulikuwa na